Kulikuwa na shida mbili kwanza kubwa. Shida ya kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa vitabu, lakini shida ya pili ni content ya vitabu, yaani hivi vitabu vina nini? Na jambo la tatu ilikuwa ni vitabu hivyo vilikuwa na makosa ya uchapaji. Yaani mtu ana kwa hiyo kuna hiyo kwamba vitabu havipo ni vichache, lakini pia vitabu vina nini, lakini lingine sasa kuna makosa hiyo kimeandikwa vizuri, lakini huyu alikuwa anachapa, huyu mtu wa mwisho kwa approve vitabu ameapprove vitabu ambavyo vina makosa pia. Unakumbuka kwenye bunge lililopita kulikuwa na mjadala mpana sana juu ya hizo content, lugha zimekosewa. Mtu anasema goti, yani unataja goti na vingi vilikuwa vya Kiingereza ni goti, kumbe ameweka kwenye head, head ameweka kwenye hand, head, yani vitu vya namna hiyo. Sasa nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako na ofisi yake na wenzake na wataalamu wake walichukua hatua. Baadhi ya watu wamewajibishwa na baadhi ya vitabu vimeondolewa kabisa kwenye mfumo wa elimu, na kwa hiyo udhibiti umeimarishwa na kuna watu wamepoteza kazi. Kwa hiyo nadhani pia itatusaidia pia watu kuheshimu taaluma zao na kuwa makini katika kutoa end product, kwa sababu unajua kwenye taaluma ndipo unaweza kuharibu watu. Mtu ukimlisha mambo ambayo haelewi, hao watoto wadogo kisha kufundisha vitu ambavyo vya uongo uongo, huko mbele kuja kumuondolea katika hiyo imani, maana ni kama unamwaminisha, inaleta shida. Kwa hiyo hilo limeshachukuliwa hatua, lakini pia bajeti ya kununua vitabu imeongezeka na taasisi imepewa fedha nyingi za kutosha za kuweka vitabu. Hatujafikia kiwango cha kuwa na ratio ile ambayo inatakiwa kisheria, lakini bado namba ya vitabu imeongezeka kuliko ilivyokuwa kabla. Kwa hiyo kumekuwa na uimarishaji. Unajua katika vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amechukua hatua ni bajeti kuongezwa. Maana shida ilikuwa ni bajeti.